Wahenga walisema usipoziba ufa utajenga ukuta, na ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Ndivyo naweza kusema kabla ya simulizi ya habari yangu inayohusu matukio ya kikatili yanayotokea kwenye jamii yetu. Mtazamaji wangu, kwa sasa binadamu tumegeuka kuwa kama wanyama na kusahau kuwa unapomtendea mabaya mwenzako nawe utatendewa vile vile. Nikukumbusheni tu msemo usemao, utapanda ulichovuna na malipo ni hapa hapa duniani na si vinginevyo. Katika wilaya ya Kahama kumetokea tukio baya la ukiukwaji wa haki za binadamu. Ni tukio la kikatili, hakuna mfano na hili. Muhusika wa tukio hilo, mamlaka zinazohusika na masuala ya haki zinapaswa kumtendea haki marehemu ili iwe fundisho kwa wale wanaoikanyaga sheria ya nchi yetu. Hivi karibuni eneo la Mhongolo, mtaa wa Nyanshimbi, manispaa ya Kahama, kitongoji cha Lubela, mwanamume mmoja aliyejulikana kwa jina la Bundala Mesiu alifanya ukatili wa kutisha kwa kumuua mkewe Rehema Nyamgila kwa kumkata kata mapanga kisha kutenganisha viungo vya mwili wake na kuvisambaza sehemu mbalimbali ikiwemo kwenye mashamba ya mpunga maarufu kama majaruba, huku akitumia usafiri wa baskeli nyakati za usiku. Kwa mujibu wa shuhuda wa tukio hilo, Magdalena Katambi, mkazi wa eneo hilo, ameiambia Mohab TV kuwa tukio hilo liligundulika mwezi Mei 27 majira ya usiku baada ya kudokezwa na mtoto wa marehemu aliyemtaja kwa jina la Ezekiel Bundala, na huyu hapa anasimulia.
Nikamuuliza yule kijana, una uhakika gani wewe Hezekia unaposema kwamba toka muda huu mama hamnaye hapa duniani? Mama Mariamu, uwe na moyo, udhibitisho kamili ninao. Nikawa namuuliza ni udhibitisho gani Hezekia ambao umeupata kulingana na hili tukio unasema kwamba mama hayupo hapa duniani, lakini mpaka sasa hivi Mama Mariamu mama hapatikani. Udhibitisho kamili nilianzia kuona simu ya mama kwenye viatu vya baba pamoja na soksi. Nilipoona kwenye simu ya nani ya baba nani simu ya mama kwenye viatu vya baba, nikabaki kimya pamoja na soksi. Sasa nikawa najiuliza, je, hii simu ni ya mama, imewezekanaje chumbani tena imepatikana simu ya mama na huku nilikuwa naipigia simu haipatikani? Je, imekuwaje tena inapatikana ndani kwenye viatu vya baba na soksi alivyokuwa amevaa mama na ile simu ya mama? Huo ni udhibitisho tosha. Mama Mariamu, uwe na moyo, usimwambie mtu mwingine. Bado tunafanyaje? Tunafuatilia kwa chini chini. Baada ya pale akasemaje, na beseni nililiona nalo lina damu pamoja na baskeli. Nikamuuliza baba, kwa nini nani beseni baba lina damu pamoja na baskeli? Akasemaje, hii ni rangi tu. Baada ya kusema pale baba nilimwacha, nikaligusa lile beseni kwa mkono, nikanusa, nikasemaje, hii ananiambia baba ni rangi, si ni damu kabisa hii, hii ni damu. Basi nikawa nimenyamaza tu nani Mama Mariamu, nikamwacha nikampotezea hivyo hivyo. Wakawa wanawasiliana sasa na kaka yake aliyekuwa Masumbwe, kwa anawasiliana kwa asili alivyokuwa ananieleza. Halafu pamoja na hivyo, Mama Mariamu, usieleze mtu mwingine hata atakapokataa baba, udhibitisho mwingine upo. Yawezekana hivyo viungo baadhi amevileta nyumbani baba, viungo tunao uhakika, hata ikija polisi ni lazima baba, hata akikataa kipigwa atakachokipata. Mimi nina uhakika Mama Mariamu, baadhi ya viungo vya mama amefanyaje, ameleta nyumbani baba. Kweli baada ya pale aliwatuma watoto, fateni maji, fateni maji. Kumbe baada ya kufata wale watoto maji, akachimbia pale. Kumbe yule mtoto alipowatuma kufata maji pale, akawa anachungulia. Wakati wamefuata maji anachimba pale. Akarudi mtoto mwingine akawa anachungulia. Baada ya kurudi pale nani kutoka kwenye kisima, akajaribu kutifua tifua. Akaliona shimo linafanyaje, linaendelea, akalifukia. Yule mtoto, katoto ka kike kadogo tu, akawa amelifukia lile shimo. Alipoliona linaendelea akalifukia lile shimo. Baada ya kurudi pale akawaambiaje, nimechimba hapa muwe mnapikia. Kuna mbaiwai wangu hapa nimemchimbia ili akauke, ni wa dawa, msijaribu kufukua.
Hapa muwe mnapikia hapa, muachane na jiko la ndani, kwenye jiko lile la nje. Wakaendelea sasa watoto kukaa hivyo hivyo. Baada ya kunieleza yeze akawa anasema sasa, Mama Mariam, kama utajikaza sasa hivi imepigwa simu, amenipigia mwenyekiti, mwili umepatikana majarubani, una uwezo wa kwenda Mama Mariam na utajikaza. Nikamwambia niko tayari, twende. Tukawa tunaenda na yule kijana, baada ya kuwa alikuwa anawasiliana sana na kaka yake yule wa Masumbe, karibu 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 karibu.
Tukio hili wanakijiji limetusikitisha sana, kulingana na kitendo cha huyu bwana kufanya kitu ambacho hakiwezekani kiubinadamu. Kwa kweli tuna masikitiko makubwa, na bado huyo bwana ilitakiwa ashughulikiwe kweli na serikali kama ilivyo sheria zinavyoenda.
Hata hivyo, nilipotaka kujua zaidi chanzo ni nini, pengine familia inafahamu zaidi, ndipo nilipokutana na mama mzazi wa mtuhumiwa wa mauaji, na hapa anabainisha.
Hii la ugomvi kama na mke wake. Hii sijasikia mama. Mi nimesikia tu mke wake ameenda. Akaja akanambia mtoto wangu, unao habari na hii? Sina habari. Si mimi siku hizi kutembea siwezi. Nani hii mtoto wako ameenda, wamekorofikana na nani hii na mume wake, akaenda mka mwana wako nyumbani. Basi si wenyewe wanakorofikana. Mimi sijui sasa mambo yao. Na yeye hajafika kwangu kunambia mke nani hii mka mwana wako ameenda, hamna. Nasikia tu kwa watu wanasema. Sijafika hapa kuona kweli nani mke wangu ameenda, hamna. Mpaka imetokea ya hivi.
Peter Nzingula ni mwenyekiti wa mtaa wa Nyanshimbi. Je, tukio hili analifahamu undani wake?
Lilitokea tukio la kukatwakatwa mapanga. Mama Rehema Nyamgira alikatwakatwa mapanga na mme wake aitwaye Bundara Mateo. Ilikuwa tarehe 27 mwezi wa 5 mwaka 2022. Kwa kweli ni tukio la kusikitisha sana ambalo limetoa gumzo katika mtaa wa Nyashimbi na kata yetu ya Mhongolo. Ni tukio la kusikitisha sana kwa sababu lile tukio yule mama alikatokatwa na kutolewa viungo vyote vya mwili, kichwa kikatenganishwa, mikono akatenganisha na miguu yote, maziwa nayo akatenganisha na sehemu za siri, na akasubutu kwenda kuzika mwenyewe yeye kama yeye yule mtuhumiwa. Kwa kweli ni kitendo ambacho ni cha kinyama sana kilichofanyika.
Kwa kuwa hiki ni kitendo cha ukatili, ikanilazimu kubisha hodi kwenye shirika la utetezi wa haki za binadamu Shihabi, wilaya ya Kahama, ambapo mwanasheria wa shirika hilo Juma Mpondi akakiita kitendo hicho ni kuporomoka kwa maadili.
Hata kwa mujibu wa sheria zetu za nchi ni kosa la jinai, unafahamu, kwa maana kwamba kila mmoja ana haki ya kuishi na pasitokee mtu yoyote ambaye atamuua mtu mwingine. Akifanya kitendo hicho, tunasema amemchukulia haki yake, amempokonya haki yake ya msingi ambayo kila binadamu anayo. Ukizungumzia masuala ya mauaji kwa kipindi hiki ambayo kiukweli yamekuwa mengi sana, na hii inatokana ni kutokana na jamii yenyewe, maadili, kuporomoka kwa maadili. Ina maana watu sasa wamefikia hawana hofu ya Mungu. Misingi yote ya mauaji hii nafikiri ni swala la kukosa hofu ya Mungu. Watu wakiwa na hofu ya Mungu, sifikiri kama mtu anaweza kamuua mtu mwingine. Kwa hiyo kwa misingi hii ningeshauri kwamba kwanza elimu itolewe, na ukiangalia sehemu kubwa sana inahusishwa na mapenzi na imani za uchawi. Sawa, ina maana kuna watu wanataka utajiri wa haraka haraka, kuna watu wameingia kwenye mapenzi, kwa hiyo kutokana tu na ile kukorofishana na mwenza, na baadaye anachukua jukumu la kwenda kumuua, kama hii ambayo imetokea mwanzo. Hii inaonekana moja kwa moja ni swala la mapenzi, na unakuta hata nichukulie mfano ya Mwanza. Mwanzo ukifuatilia historia yake, yule jamaa alikuwa na msongo wa mawazo kutokana na biashara zake anavyoendesha.
Kwa sababu nilivyofuatilia, sijui alikuwa anadaiwa kama milioni 60 huko kwenye biashara zake za uvuvi wa samaki. Sasa anapokuja nyumbani akakutana tena na swala hili ambalo labda amekuja akamkuta mke wake hayupo, akichanganya unakuta anachanganyikiwa kabisa. Kwa hiyo na hii ukiangalia na misongo wa mawazo, watu wengi wana misongo wa mawazo. Kwa hiyo ukija kumuingizia tu wakagombana na mwenzao, unakuta moja moja achukua jukumu la nini? Kumuua, na yeye anajua kwa sababu tayari ameshakata tamaa na maisha.
Kuna haja ya mashirika na asasi za kiraia na taasisi zingine za kiserikali, hususan kamati za maafa ya wilaya husika kufika kwenye familia hiyo ili kutoa walau msaada, kwa kuwa kuna watoto wadogo ambao wameachwa, ukilinganisha na kwamba aliyeachiwa wajukuu hao ni kikongwe na watoto hao hawana uwezo wa kujitafutia.
Kahama Huduma Company Limited ni wauzaji na wasambazaji wa vifaa vya ujenzi, umeme na maji. Wanapatikana jengo la Machali Tower lililopo Isaka Road, Kahama. Kwa maelezo zaidi wapigie simu namba 0786 92 83 27 au 0769 14 94 66. Karibu Kahama Huduma Company Limited, kwani wao ni wabobezi wa vifaa vyote vya ujenzi.